Kwangu mimi niliutazama kama mchezo wa makosa zaidi, na Simba wakaonyesha ubora wa namna ya kutumia makosa waliokuwa wakiyafanya KMC. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu ya magoli mawili kati ya manne ambayo yalipatikana. Matatu kwanza, mtaniweka sawa sawa.
Makosa tu.
La kwanza lilikuwa ni Shomari alifanyiwa madhambi. Shomari alikwenda kumfanyia Shomari Kapombe, akajikuta amekosea, ikawa penalty, wakaenda Simba wakaconvert.
Lebo.
Lakini ya pili alikuwa ni center back yule, sijui
Cha awa.
Gambo.
Gambo, Yaani nazungumzia makosa.
Ile ya tatu sasa.
Makosa fanana.
Makosa ya pili Gambo.
Yes.
Gambo.
Anakwenda Ahoua yule yule tena ananufaika, anakwenda anafunga.
Jacha
Lakini ya tatu ilikuwa ni pasi iliyopigwa na Numa, inaenda inamkuta Balua, anajiuliza mara mbili, yani mtu anajiuliza
No.
Chague wapi wa kupiga.
anajiuliza alafu anapiga, masenta back wakiwa wako pale. Yani KMC wana defend kwa namba nzuri, lakini wanafanya makosa na walifanya makosa ambayo Simba walikwenda kuyatumia na kuwaadhibu.
Tagato, kama uliutazama mchezo wa Azam na KMC, basi hauna utofauti wowote na mchezo wa Simba na KMC. Hakuna utofauti wowote ule. Yaani hakuna, kama uliutazama mchezo wa Azam. Utofauti wa namba za magoli, nakumbuka mechi ilimalizika goli 5 kwa upande wa Azam. Lakini huyu Simba 4-0.
Ilikuwa 4-0 na
Ila huyu Simba naye pia amefunga hiyo idadi kubwa ya magoli. Utofauti mwingine ambao sikuuona ni makosa ya kujirudia katika mstari wa eneo la kiungo cha ulinzi kuja katika mstari eneo la wachezaji walinzi kabisa pure wale wanne. Tena kumbuka katika mchezo wa Azam, maana nilikuwepo pale KMC Complex. Nakumbuka kabisa midfield pamoja na walinzi kama walikuwa wanapokezana kufanya makosa, kwamba sasa hivi zamu yangu, sasa hivi zamu yako, sasa hivi zamu yangu. Kina Dante ule. Dante naye pia alikuwa anashiriki kwa asilimia kubwa katika mchezo wa Azam kufanya makosa, kwa sababu alikuwa anajaribu kukaa na mpira, akipiga pasi inaenda kwa kiungo ambaye tayari kasha kutana na kina,
Yeah. Na baada ya mchezo ule amecheza dakika chache sana.
umeona? Kwa hiyo
Andrew Chikupe.
ukiutazama ule mchezo wa Azam na wa Simba unafanana. Walichokuja kubadilika ni katika mchezo dhidi ya Yanga, discipline ya kuzuia. Wanachofanya makosa KMC ni kuiga staili ya uchezaji dhidi ya timu ambayo mchezaji mmoja mmoja wamezidiwa. Yaani ndio staili yao ya uchezaji, possession football. Lakini sasa wanapocheza pia na hawa wakubwa wanacheza hivyo hivyo. Kwa hiyo makosa binafsi yanakuwa mengi kwa sababu ya daraja la ubora. Hebu pima mchezaji mmoja mmoja wa KMC na mchezaji mmoja mmoja wa Simba. Ukiondoa form ambayo inaweza siku hiyo ikakuadhibu kwa mkubwa yote akaadhibiwa na timu ya daraja la kati. Lakini ukiondoa form, zungumza class. Anza kwa golikipa Willy Ball, Maseke, ndivyo? Na huku golikipa wa Simba
Sema sasa hivi wanamtumia sana yule Mburundi Fabian Mutombola.
Kamara. Mutombola jana ndo alicheza.
Mtombola. Nenda kwenye eneo la kiungo kina Akram, kina hebu tazama eneo lao la kiungo kina Saliboko wanakuja pia kwenye eneo la attacking.
Pasco Peter.
Tazama eneo la Simba, unaweza ukapima daraja kwamba Simba kuna daraja kubwa la ubora. Kwa inabidi wabadilishe kwanza namna ya kucheza na hawa kubwa ili wapunguze makosa na namba kubwa za magoli ambazo wao wanaruhusu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.